Bana, kule Jangwani habari za ndani kabisa zinamhusu nahodha wa timu hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto.
Yeah.
Performance yake mnaionaje kwa sasa? Nikianza na wewe Mwakisu, unaionaje? Maana ametemwa katika timu ya taifa na kama mchezaji ambaye kama vile nani yake inapungua, uwezo wake unapungua.
Of course, kwa maana ya uchezaji wake kidogo umeshuka kidogo kwa sababu amekuwa akifanya makosa haswa katika marking, yani anashindwa kufanya uzuiaji mzuri.
Amedrop
Ni kitu ambacho kinatakiwa kuboreshwa katika viwanja vya mazoezi, lakini pia hata yeye mwenyewe kama mchezaji kujitathmini kutokana na kiwango chake, na ndio maana unaweza kuona hivi sasa amepoteza namba ndani ya kikosi cha Yanga, anacheza Dickson Job pamoja na Yannick Bangala, yes, na pia timu ya taifa.
na ametemwa timu ya taifa pia. Moja.
Nilizungumza na mtu mmoja akaniambia Bakari ana shida kidogo ya mambo ya nje ya uwanja. Yani lifestyle yake kidogo ina shida kidogo kutokana na mazingira ya hapa na pale. Kwa hiyo inawezekana inamletea athari pia uwanjani. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho kinamletea athari, nafikiri inabidi ajitathmini, kwa sababu watu wanazungumza na kwa maana ya kujaribu kuona kwamba ni namna gani anaweza kuondokana na matatizo ambayo yapo katika nje ya uwanja.
Mkongwe, hili ambalo anapitia Bakari Nondo Mwamnyeto si jambo jipya kwa wachezaji wa soka.
Kwanza story yako Mkulo umesema hana, inasemekana hana furaha.
Hana furaha.
Kwangu mimi kama mchezaji ni wa kulipwa na nategemea kazi hiyo na sio kinda. Yani definitely hana furaha. Yeye au duniani kote kwa ujumla, mchezaji apangwi ana miaka sijui 25, 20 na ngapi. Ujue kinda si anasubiria nafasi yake. Kwa hiyo hana pressure kubwa sana. Hana maumivu makali sana kwa sababu anajua nafasi yake itakuja. Lakini kwa level ya Bakari unajua kabisa kwamba huu ni muda wangu mimi wa kucheza. Kama kuna mchezaji wa aina yake katika ligi kuu ya Tanzania na kwingineko, anakaa benchi na alikuwa anacheza, anakaa benchi alafu ana furaha, huyo inabidi ajitathmini kama hiyo kazi inamfaa. Lazima uwe na happy, lazima uwe hauna furaha kwa sababu maisha yako yenyewe yako hatarini ya kikazi. Ya kikazi. Kwa mfano utangazi hapo Mkule alafu unafurahi tu miaka miezi inakwenda wewe utangazi, una furaha riski kwa your family na kila kitu.
Hapana. Niko benchini kule.
Kwa hiyo mimi hata usingeileta hiyo story, yani ninachojua ni kwamba Mwamnyeto hawezi kuwa na furaha. Kama ana furaha basi kwa situation tu ambayo ipo, na sio yeye tu, hizi mechi mbili zimepita, Sakho hajapangwa Simba, hawezi kuwa na furaha.
Kwa situation ambayo ipo.
Sijui kwa Tara hajapangwa, amekaa kwenye benchi, hawezi kuwa na furaha. Mchezaji ukiwa wa kulipwa bwana, usipopangwa ile ni career yako. Kwa hiyo hiyo it's very obvious. Sijawahi kuona mimi mchezaji wa umri wake tena yuko national team hapo afu apangwe alafu yuko poa tu anachukulia poa.
Sports Arena.